Wassalamu ala rasulina al-murtada nabiyina Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa ruhusa maalumu ya kipenzi chetu, fakhri yetu, Sheikh Mahmud bin Sheikh Nuruddin Hussein al-Ghassani hafidhahullah ta'ala, kwamba nimepewa amri ya kusimama kueleza jambo katika masala ya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwenyezi Mungu katika kitabu chake ametoa kanuni maalumu ya watu kufanikiwa katika dunia yao na akhera yao. Kanuni ya kwanza ni kwamba enyi mlioamini, ittaqullah. Hii ni kanuni ya kwanza. Kwanza kuweni na hofu ya Mungu, ndiyo kanuni ya kwanza. Katika maisha yetu ya kila siku lazima tutekeleze yale ambayo ametuamrisha Mungu na aliyotukataza tuyaache. Hiyo ni kanuni ya kwanza. Kanuni ya pili, wa aminu birasuli, kwamba muaminini huyo mtume wake, muaminini mtume wake. Mkiyafanya hayo mtapata faida zifuatazo. Ya kwanza, yutikum kiflaini min rahmati, atakupeni kiflaini bimaana dhifaini min rahmati, sio yutikum rahmata, la, yutikum kiflaini min rahmati, ani mtapewa rahma za Mwenyezi Mungu badali na zaidi na zaidi. Na kiflaini haina maana ya kiflaini bimaana ya muthanna, la, kama taqulu karrataini bimaana karratan ba'da karra. Yutikum kiflaini, mtapewa dhifa, nyongeza na nyongeza na nyongeza, min rahmati, katika kupata rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika nyenendo zetu zote, biashara zetu, maisha yetu, ukitaka uhurumiwe katika yote hayo, kila wakati ukiishi, ishi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yutikum kiflaini min rahmati. Lakini la pili, wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, atakujalieni nuru mtakayokuwa mkitembea nayo. Ibn Abbas, hibru hadhihi al-umma, alipokuwa akifasiri kipengele hiki kwamba wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, ma huwa nur, akasema inna lilhasanati la nuran fil qalbi wa diya'an fil wajhi wa quwwatan fil badani wa ziyadatan fil rizqi wa mahabbatan fi qulubil khalq.
Asaliwe Mtume Muhammad.
Ma huwa nur wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Ma huwa nur? Akasema inna lilhasana, hakika kwa jema moja tu, moja tu, vile ukisema sallallahu ala Muhammad, ukisema hivyo tu, kwa sababu ukimtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara moja wapata rahma ngapi? Kumi. Lakini moja tu katika hizo rahma utakazozipata Mwenyezi Mungu atakupa faida ifuatayo. Ya kwanza, nuran, atakupa nuru fil qalbi, katika moyo. Ukipewa nuru, kuna ishara utakayoipata au wenzako watakayoiona. Wa diyaan fil wajhi, utapata mwangaza katika uso. Kila atakayekuwa anakutizama, kila atakayekuwa anakutizama katika uso wako, umetoka katika hadhara ya kumtakia rahma Mtume Muhammad, utakuwa uso wako unatoa nuru tofauti na nyuso zingine. Kila mmoja achunguze mwenzake yeyote anayezidisha kila wakati kumtakia rahma Mtume Muhammad. Wa diyaan fil wajhi wa yaj'al lakum nuran tamshuna bihi, utapata mwanga katika uso. Haitoshi, wa quwwatan fil badani, utapata nguvu katika mwili. Kama ulikuwa na maradhi, una matatizo, hivi sasa nuia katika hadhara kama hizi. Katika hawa watu wote waliokusanyika hapa kuna kipenzi wa Allah subhanahu wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Wa quwwatan fil badani, Utapata nguvu kubwa katika mwili wako. Wewe ukiwa na shida yoyote, hata kama upo katika mazingira yoyote, unaona afya yangu haiko vizuri, nenda kamtakia rehema Mtume Muhammad. Lakini wa ziyadatan fi rizqi, ukimtakia rahma Mtume Muhammad, wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi. Ukitaka riziki, ukisema mimi sina jambo, sina pesa, sina hiki, wewe nuia kwenda katika hadhara za Mtume Muhammad. Wa ziyadatan fi rizqi, na utazidishiwa katika masala ya riziki. Ibn Abbas anafasiri wayaj'al lakum nuran tamshuna bihi, lakini wa mahabbatan fi qulubi lkhalqi, utapata mapenzi katika nyoyo za watu ukiwa na tabia ya kumtakia rehma Mtume Muhammad.